Nimepata taarifa kutoka kwa marafiki na ndugu pamoja na wananchi wakiniambia kwamba mtu ambaye anashukiwa kwa kufanya matukio ya ubakaji na ukabaji, kuwaingilia wanawake maarufu kama Teleza, kwamba kuna tetesi sasa ameshafahamika. Na nimefika hapa kwa ajili ya kujua na kuwahoji hawa watu ambao wahusika halisi, kujua shida ni nini na ni nani, ili sasa tuanze kuingia mtaa kwa mtaa, kwa sababu jambo hili sasa limekuwa ni udhalilishaji mkubwa na halivumiliki tena. Kwa hiyo cha msingi na cha muhimu tunashirikiana na viongozi, naona mkuu wa wilaya yuko hapa, OCD yuko hapa, usalama wako hapa, kuhakikisha tunampata huyu mtu ambaye anawafanyia vitendo vya hovyo dada zetu, mama zetu, bibi zetu, na kuhakikisha tunamkamata na anapelekwa katika vyombo vya kisheria na kuchukuliwa hatua za kisheria. Hilo tu ndo la msingi. Kwa nimefika hapa na nataka kujua na mimi pia nijue ni nini kinachoendelea katika jengo hili. Unajua kata zetu ukiangalia kimsingi 70% ya wananchi wanaoishi kwenye kata zetu ni watu wenye hali duni, ni maskini. Kwa hiyo maskini hata security yake inakuwa ni ndogo sana. Inakuwa ni rahisi kuvunja mlango kuingia. Yaani ni uswahilini kwa kifupi. Sasa uswahilini ndio kunakuwa na vituko vya design hii. Umesikia, huwezi kwenda kuvamia kwenye manyumba huko ya matajiri, kwa mfano Mji Mwema au sehemu zingine kubwa kubwa, ukavamia mageti makubwa, mbwa wakubwa. Hapa hamna mbwa, mtu anafunga mlango na msumari. Kwa hiyo ni rahisi mtu kupiga tu teke akaingia ndani akafanya anayoyafanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana umeona hizi kata zetu zinashambuliwa sana. Ni za uswahilini, lakini pia zina mabinti wazuri. Unajua hizi uswahilini kwetu huku kidogo mabinti ni wazuri wazuri. Kwa hiyo unajikuta tamaa za mwili pia zinawasukuma hao watu ambao wanafanya vitendo vya hovyo kuja kutenda kwenye kata zetu. Lakini kama viongozi wa umma tumechaguliwa na wananchi, ni lazima tuhakikishe tunatetea wananchi, kuhakikisha tunakomesha tatizo hili. Huku tukio lilipotokea ni Mwanga Kusini, ambako diwani wa huku ni Musa Maulidi ambaye ni diwani wa CCM. Mimi niko Mwanga Kaskazini, mimi ni ACT, lakini katika jambo hili ACT na CCM tunasimama pamoja, sio vyama, sio nini, kuhakikisha tunaokoa afya za wananchi wetu, tunaokoa mali za wananchi wetu, tunawalinda wananchi wetu na vitu vihovu vya hawa watu wakina Teleza.
Matukio haya kwa kweli yamekuwa ni ya muda mrefu, na matukio haya yanasababishwa na vijana ambao ni wakazi wa maeneo haya ya kata ya Mwanga Kusini. Na matukio haya yamekuwa yakiendelea ni kutokana na wananchi wenyewe ambao wanafanyiwa matukio wanakuwa hawatoi ushirikiano. Pale ambapo anapokuwa wamemgundua mtu, wanakuwa si rahisi kutaja jina wakihofia kwamba wanaweza wakauliwa. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo inasababisha matukio haya kuwa yanaendelea. Tumejaribu kukamata baadhi ya vijana, lakini ilipofikia hatua kwenda mahakamani wakakosekana walalamikaji ambao wangekuja kusapoti zile kesi kuonekana kwamba wao ndio walalamikaji wa kesi hizo. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo basi matukio haya yanakosa watu ambao wanakuja kutoa ushahidi wa kesi hizo. Mikakati tulionayo, cha kwanza, juzi tulikuwa na mkutano ambao niliokuwa nao ulikuwa ni wa urasimishaji ardhi, lakini pia ilikuwa ni mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo mikakati ambayo tumejiwekea, tumeshaanza kuorodhesha vijana waliopo kwenye mitaa yetu, na mtaa huu ambao umetokea matukio matatu kwa muda wa siku moja, siku moja baada ya mkutano ambapo tulikuwa na OCD, tulikuwa na OCCID na baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi walikuwa wakitoa elimu ya uraia na kuwataka wananchi pale ambapo wanapotukiwa na matukio kama haya watoe taarifa katika jeshi la polisi ili jeshi liweze kuchukua hatua. Kwa hiyo mikakati tulionayo ni kuanzisha ulinzi shirikishi. Lakini pamoja na ulinzi shirikishi, kata ya Mwanga Kusini ni kata kubwa ambayo ina wakazi takriban 16,331. Tunaona njia nyingine bora ambayo inaweza kufaa ni kuweza kujenga kituo cha polisi katika maeneo ambayo matukio hayo yamekuwa yakitokea. Lakini sababu nyingine ya msingi ni vilabu vya pombe za kienyeji. Pombe za kienyeji wanauza mpaka asubuhi masaa 24, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Mpaka yani kwa usiku wa juzi kuamkia jana ni watu wanne. Na katika watu wanne hao ambao walikuwa wameripoti kituo cha polisi walikuwa ni wawili, lakini baada ya kuwa mkuu wa wilaya kufika na baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi na wengine wawili nao walitoa taarifa za matukio haya. Na kipindi cha nyuma matukio ambayo yalitokea pale katika ofisi yangu ya mtendaji wa kata ya Mwanga Kusini ninayo taarifa ya watu 15, lakini ambao waliripoti kituo cha polisi ni watu watano tu.